Yes, I wish your boy Vidi, videoboy.com, babake na J. Bwana, nipo na mtu fulani dadangu mweusi anaitwa Cheusi Mangala ambaye anafanya maajabu yake Instagram pamoja na TikTok. Bwana dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima. Mbona sauti yako inaonekana uoga uoga afu TikTok unafanya mabalana ya Instagram?
Ah, hapana.
Hem, dada yako mniambie, unajivunia nini kuwa mweusi cha kwanza?
Najivunia, yaani najivunia tu zaidi nilivyo. Najivunia Mwenyezi Mungu kaniumba hivi. Kwa hiyo siwezi kujichukia, najipenda.
Unaongeleaje wale watu ambao wanakujibu vibaya kwenye akaunti zako?
Waendelee, maana pale anapozidi yaani sijui nikuelezeje, hawezi kupendwa na watu wote na hawezi kuchukiwa na watu wote. Kwa hiyo asiponipenda kuna mwingine ananipenda.
Okay, na
Akinisemea vibaya kuna mwingine atanisemea mimi vizuri.
ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia weusi wako, kupitia shape lako, umbo lako, nini na nini na nini?
Nashukuru Mungu napata vingi.
Na unapata pesa au unapata nini na nini, mtu ambie. Watazamaji wanahitaji kuona, kusikia.
Mimi pesa napata, napata zawadi, kazi.
Na wewe ni video vixen?
Video vixen naweza nikasema ndio, lakini mtu akihitaji naweza nikawa.
Na post yako ipoje au una uongozi ambao unakusimamia?
Mimi na uongozi ndio ambao mara nyingi mimi napenda sana picha.
Una uongozi. Picha.
Zile picha za umodo kama unavyoniona, mwili wangu umekaa kiumodo zaidi.
Okay. Unazungumzia vipi wale wasichana ambao hawajikubali bali wanajichubua chubua sana?
Da. Siwezi kuwazungumzia vibaya, waendelee tu kama wanataka, wasipotaka watulie. Maana ninapo kujichubua ni gharama nyingi unatumia, afu mwisho wa siku unakuja kuharibu hata ngozi yako, unaharibu kizazi chako. Alafu imagine wewe unajichubua bado hujazaa.
Okay. Na upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Upo kwenye mahusiano? Na mpaka sasa hivi unapenda mwanaume wa design gani?
Mwanaume mwenye akili ya utafutaji.
Ndio, kingine mwenye pesa.
Pesa. Pesa ndio awe nazo, lakini sio zile pesa sijui awe na pesa, hapana. Unajua ukipata mwanaume mwenye akili ya utafutaji, yani anatafuta, ana akili kwamba nikikaa hivi anatafuta na bado atanipenda mimi kama mimi.
Changamoto gani katika hiki kitu katika swala la wanaume, changamoto gani ambayo umepata, changamoto gani kubwa ambayo umepata kupitia mwanaume?
Kakaangu ni changamoto nyingi.
Nyingi sana. Tuweke pembeni. Katika watu ambao wanakudm sana katika watu watatu moja hapo, wasanii, wazungu au watu maarufu, nikizungumzia pamoja na wasanii kiujumla. Watu gani ambao wanapenda sana kukuDM Instagram pamoja na TikTok kwako?
Wengi ni wasanii, wengine ni wazungu wengi.
Wazungu.
Hata Watanzania pia ni wengi. Yaani tuseme mataifa mbalimbali.
Na ushajaribu labda kusafiri nchi mbalimbali? Hujawahi kusafiri?
Hapana, lakini ndo na idea ya kusafiri sasa hivi, nafikiria kusafiri
Nchi gani ambayo unaipenda sana? I hope mashabiki zako sana wanakuangalia sana, nchi gani?
Marekani.
Marekani. Kizungu kinapanda?
Hapana, sijajua vizuri, maana wengine najua kidogo.
Maana yake dada yangu, lakini twende mbele turudi nyuma, black people yako imetulia, mweusi baraka nywele zako hizo. Na mtaa unaoishi watu wako wanakuzungumzia vibaya au vizuri kwa umbo lako ya weusi na shape yako?
Wananipenda kwanza yani unavyoniona hivi wanatamani hata muda wote wananiangalia, hawachoki.
Wanakupenda.
Yani mimi nilivyo, kwa jinsi unavyoniona, hawachoki kuniangalia. Yani mtu muda wote anakusifia, yani hachoki, anasema zaidi jinsi ulivyo, mtu anaweza akakuona hivi lakini uko vizuri na niko, wanapenda kunisifia majirani zangu na ninawapenda kama wanavyonipenda pia.
Na isha kutokea siku labda mtu katokea, dadangu naomba ujichubue, jaribisha chubu hii, isha kutokea mtu yote akikwambia hivyo?
Ndio, mtu anakwambia we mweusi, ukijichubua ukawa mweupe utapendeza sana. Lakini siwezi, ukisema labda nikajaribu, ukienda kuuliza ile bei ya kipako cha kujichubua ni gharama.
Jamani,
Gharama, lakini mimi ukinikuta gharama yangu sio kubwa sana ya vipodozi vyangu. Maana skin care ninayotumia mimi ni 200,000 tu, ambayo ni jumla na usoni mpaka mguuni, mafuta vyote, sabuni, shajeri yangu, spray, naweza kugharimu kama 200,000.
200,000.
Haitumii hela nyingi.
Na mtandaoni kwako unatumia account, jina lako la mtandao unatumia jina gani?
Mtandao. Instagram natumia Agmam, TikTok Agmam, Facebook Agmam, lakini na Twitter ni Agmam.
Admam. Admam.
Maanake ni superstar ambaye unakuja vizuri dada yangu, maana mpaka tumekutafuta Gevido TV na videoboy.com. Maanake unafanya vizuri sana, unafanya poa sana. Ni msanii gani maarufu ambaye unamkubali wa kiume?
Niseme wote tu. Lakini sasa Mondi.
Diamond.
Mondi, nanili, Mario, Harmonize, Alikiba, Mbosso.
Mario,
Yaani tuseme wote nawapenda miziki zao.
Na msanii wa singeli gani ambaye unampenda?
Singeli? Oh, siwajui.
Wajui. Mmoja tu yote ambaye unamjua yote.
Sijui majina yao.
Nyimbo gani ambayo unaipenda singeli?
Sijui.
Unaweza kuimba singeli?
Sijui.
Hujui. Lakini black people. Naomba una kipaji gani tofauti na umodo?
Mimi biashara.
Biashara, kipaji, nazungumzia kipaji. Kuimba, kucheza, kufanyaje?
Hapana. Kucheza sijui. Kuimba napo sijui. Lakini ni mtu ambaye napenda sana kuongea, ni kama nikiwa napenda biashara, naweza kumshawishi mteja kufanya kitu hiki hiki. Kwa mfano nikiwa kuna biashara ya mtu naweza nikamshawishi mteja kununua ile bidhaa hivi na hivi, kuelimisha yani.
Na wewe kama wewe ni mtu unatokea mkoa gani? Cheusi Mangala kama wewe, mtu black fly black people unatokea mkoa gani?
Mwanza.
Mwanza. Unajua Kisukuma? Ongea kidogo, wasalimie Wasukuma wenzako hapa, sema ai see. Sukuma wana nyumbani, nasalimia nyumbani, wasalimie kidogo Kisukuma.
Sijui.
Kisukuma nataka usalimie Kisukuma, nataka uniambie Kisukuma umekaa afu juu kidogo, hebu msalimie Kisukuma.
Wangaloka.
Wangaluka afu inabidi nibuje wangaluka nyawe au?
Wanasema wangaloka baba, afu wanasema wangaloka mayo.
Eh bwana, ndivyo na Msukuma fulani japo amazing sana dadangu. Huyu mtu mweusi ambaye anatingisha sana pande za TikTok pamoja na Instagram bwana. Videoboy.com babake. Je, usahau kusubscribe, kucomment na kushare hapo. Tufollow sehemu zote, Wisho Boy, videoboy.com babake na J. Bwana dada yangu, ni kitu gani ambacho ukipendi sana kwenye akaunti zako kuchezewa chezewa?
Kakaangu, yani nikikwambia napitia mengi mpaka hapa unavyoniona sipo sawa. Kuna watu wanatumia picha zangu vibaya. Wanachukua picha, wanawatapeli watu pesa. Kwa mfano anaingia anasema mimi nauza mwili, nauza mwili kinyume na maumbile, mara ukitaka namba yangu utume sijui 10,000, mara mwingine ukitaka namba yangu tuma 20,000, 30,000. Yaani kupitia mwili wangu mimi hawaweki sura zao, ni kitu ambacho kinaniumiza. Alafu mtu anakuja na kufuata na kutukana. Wanakuja mara kutukana kuhusu picha, lakini mimi zile picha sipigi kwa nia mbaya wala sijiuzi.
Okay. Okay, na hatua gani umefikia mpaka sasa hivi?
Hatua ndio naomba tu watu kama wanaojua account yangu wanisaidie kuziripoti hizo account ili kusudi waweze kufungiwa, niweze kuishi kwa usalama, na nitachukua hatua kali kwa wanaochukua picha zangu na kuzitangaza, maana kila sehemu ukipita huwezi kunikosa.
Okay.
Ukipita ya Facebook, IG, ukienda sijui watu wanasema Telegram, mimi Telegram hata sijui ni mtandao gani.
Ndio. Bwana, jamani, serikali yetu ina mkono mrefu sana. Kwa hiyo kuweni makini sana mnapochezea majina ya watu. Watu wengine wameshasajiliwa serikalini. Kwa hiyo kuweni makini sana mnapochezea akaunti za watu, mnapochezea majina ya watu na picha za watu. Afanye kazi mbaya baya, anafanya kazi ambayo inajulikana jamani. Kujiingizia kipato chake. Nilikuwa na dadangu anaitwa nani unasema?
AGYMAM.
AGYMAM. Yes, I wish your boy VD, videoboy.com babake na J. Bwana, nipo na mtu fulani hivi anawika sana kwenye kipande cha Instagram pamoja na TikTok. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa AGYMAM.
Sasa mbona AGYMAM, mbona TikTok na Instagram unaonekana umechangamka sana? Inakuwa vipi vibe hapa, mbona umepoa poa fulani?
Amna, sio kwa nimechangamka, ni kawaida tu.
Na kawaida. Okay, dadangu, kwanza hongera kwa rangi yako black fulani hivi beauty sana.
Asante.
Unajikubali asilimia ngapi?
Nyingi, yani asilimia zote unazozijua wewe.
100%. Okay. Unazungumziaje nini weusi wako, black yako?
Sema kweli naupenda. Yaani sijui nikwambieje tu, yaani siwezi kukueleza jinsi ambavyo naupenda rangi yangu.
Unaipenda sana.
Ndio, kuna wengine wanaisemea vibaya, lakini mimi nishakubaliana nayo yote. Kuna wengine wanatukana rangi mbaya sijui nini, lakini mimi sema kweli naipenda. Sijai kuwaza mambo mengine. Kama unavyoniona sina vitu vingi, situmii vitu vingi, kawaida tu yani.
Na mafanikio gani umepata kutumia shepu yako, umbo lako, nini, rangi yako, mafanikio gani ambayo umepata?
Mafanikio?
Inaonekana Instagram, TikTok DM nyingi sana eh? Kitu gani ambacho ukipendi sana kwenye akaunti zako kuchezewa chezewa?
Kakaangu, yani nikikwambia napitia mengi mpaka hapa unavyoniona sipo sawa. Kuna watu wanatumia picha zangu vibaya. Wanachukua picha, wanawatapeli watu pesa. Kwa mfano anaingia anasema mimi nauza mwili, nauza mwili kinyume na maumbile, mara ukitaka namba yangu utume sijui 10,000, mara mwingine ukitaka namba yangu tuma 20,000, 30,000. Yaani kupitia mwili wangu mimi hawaweki sura zao, ni kitu ambacho kinaniumiza. Alafu mtu anakuja na kufuata na kutukana. Wanakuja mara kutukana kuhusu picha, lakini mimi zile picha sipigi kwa nia mbaya wala sijiuzi.
Okay. Okay, na hatua gani umefikia mpaka sasa hivi?
Hatua ndio naomba tu watu kama wanaojua account yangu wanisaidie kuziripoti hizo account ili kusudi waweze kufungiwa, niweze kuishi kwa usalama, na nitachukua hatua kali kwa wanaochukua picha zangu na kuzitangaza, maana kila sehemu ukipita huwezi kunikosa.
Okay.
Ukipita ya Facebook, IG, ukienda sijui watu wanasema Telegram, mimi Telegram hata sijui ni mtandao gani.
Ndio. Bwana, jamani, serikali yetu ina mkono mrefu sana. Kwa hiyo kuweni makini sana mnapochezea majina ya watu. Watu wengine wameshasajiliwa serikalini. Kwa hiyo kuweni makini sana mnapochezea akaunti za watu, mnapochezea majina ya watu na picha za watu. Afanye kazi mbaya baya, anafanya kazi ambayo inajulikana jamani. Kujiingizia kipato chake. Nilikuwa na dadangu anaitwa nani unasema?
AGYMAM.
AGYMAM.